Mazingira mabaya. Kuna watu wanakaa hapa mazungumzo yao mjini, kuna watu mazungumzo yao mjini, mtaani kwao hajulikani, na kule ndo anakofanya ushenzi. Hata akija akaambiwa mbaya hapa mtaani hajulikani kama mbaya, kumbe huko anafanya ushenzi mkubwa sana. Hawa watu wapo, wana vimada vyao huko mtaani hatongozi, lakini huko wana vimada. Na kuna watu kazi yao kuchukua vimada vile pale karibu yao, pale mtaani kwao, ndo anaitwa anasema jamaa kashagonga sana hapa mtaani, mpaka mtu ana vitoto vina sura moja na yeye pale mtaani, halafu anajiona kidume. Wewe ni mbaya sana, watu wa karibu pia unawafanyia ushenzi. Ni mtu mbaya sana, ni hatari. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Na huyu watu wanasema sote Sheikh Nyundo, kila mmoja na kazi yake katika kazi ya dawa, lakini letu moja. Huyu anapiga kwa upande mwingine na mimi napiga upande mwingine, lengo tufike kwa nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini majina vile vile ni tofauti. Mimi naitwa Sheikh Nyundo, yeye kajipa jembe. Kwa hivyo kama jembe wacha ling'oe, na mimi kama nyundo wacha nibomoe.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, mimi nilisema toka mwanzo, huyo ndio daktari huyo. Nyinyi mnamuita shehe, lakini mimi namuita dokta. Kazi yake ndio hivyo, dawa mpaka kiyama kitasimama, ni dawa tu. Ndivyo shehe? Dawa mpaka kiyama, tutaendelea kupiga mpaka kiyama kitasimama, tunapiga. Hatutaacha kupiga, japo kuna watu wanatupaka matope. Kuna watu wanatupa maneno ya ovyo, kuna watu hawapendi vile ambavyo tunavifanya. Na tutaendelea sisi kuambia, japo wanachukia, lakini tutasema mpaka kiyama kitasimama. Wao wachukie, waende wakatutangaze huko, lakini sisi tutaendelea kupiga mpaka kiyama kitasimama. Maana palipo na ukweli, Mtume anasema uongo utakaa pembeni. Palipo na ukweli lazima haki iweze kukaa, shekhe, uongo uondoke. Ndio kazi yetu, ndio kazi ya dawa. Ikhwani, tumewaweka sana hapa muda mrefu na shekhe keshaomba dua. Kikubwa Mwenyezi Mungu inshallah aweze kututakabalia yale ambayo yamesemwa, na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kuyafanyia kazi, hususan tukiwa katika kumi la pili na linaondoka pia tunaingia katika kumi la tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzitakabali funga zetu na Allah aweze kutujalia tuweze kuwa miongoni mwa waja wema. Ikhwani, tunaweza kuomba dua. Sheikh keshaomba dua na naam.
Inshallah, ndugu yangu kanichoma pahala pamoja aliposema kwamba kweli kuna watu wanakataa, population kweli inakataa, lakini ndio haki. Lakini baadhi ya wao wamekubali. Baraza juzi la wakilishi limekubali kazi tunayoifanya. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale watu wazidi kufahamu kwamba hii kazi ni ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuonyesha njia iko vizuri kidogo, na wamefahamu na wakatutaja kwa jina. Nakumbuka kulikuwa kuna kikao hicho, mheshimiwa mmoja anaitwa Nadiri ametutaja na akasema, sasa kanitaja mimi kwa jina, si kwamba najisifu, hapana, kaona ile juhudi inayofanywa. Kwa hiyo hii ni shukurani kiasi fulani. Kwa hiyo pamoja na nini, wanasema wabaya sio wote na wema hawatakuwa wote, lakini inshallah Allah atajalia tutazamuka katika matatizo inshallah. Tusemeni inshallah, inshallah Allah afungue inshallah, Allah abariki inshallah Zanzibari na hali zetu inshallah, na ndugu zetu ambao mbalimbali inshallah. Allah afungue matatizo yetu, Allah ajalie kheri, Allah afungue baraka inshallah. Allah ajalie mpaka wake zetu wafahamu na watoto wafahamu. Zanzibar iwe juu, iwe imara, tutambulikane kwa ustaarabu na imani na upendo. Asanteni.